Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka. Imepunguza adha ya maji kwa wananchi, maji safi yatiririka. Wizara ya Maji heko, kazi inaendelea na mtu wa mama ndoo. Miradi mikubwa ya maji inatekelezwa kwa kasi. Pongezi kwa serikali yetu ya awamu ya sita. Maabara za ubora wa maji zenye ithibati
Kauli mbiu unaiongoza wewe mwaka huu inasisitiza juu ya ulinzi wa vyanzo vya maji na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tutakwenda kwenye mradi wa maji baada ya hapa, lakini tuliona ni hekima uje uone namna tunavyotekeleza agizo lako la ulinzi wa vyanzo vya maji.
Utekelezaji wa mradi. Kazi ambazo zimetekelezwa ni pamoja na kubainisha mipaka halisi ya chanzo cha maji Nari, utunzaji wa mazingira kwenye eneo la chanzo, uwekaji wa fensi ya asili kwenye mipaka yote ya chanzo, uwekaji wa mgawanyo wa maji kwa matumizi ya binadamu, mifugo na kilimo. Ili kuhakikisha eneo hili linasimamiwa kwa maslahi mapana ya sasa na vizazi vijavyo, kimeundwa chombo cha utoaji huduma ya maji ngazi ya jamii kwa kufuata kanuni na miongozo iliyowekwa chini ya sheria namba 11 ya mwaka 2009 na maboresho yake namba 8 ya mwaka 2022 kuhusu usimamizi wa rasilimali zote za maji. Chanzo hiki kina uwezo wa kutoa lita za ujazo 28,000 kwa saa, ambapo matumizi ya binadamu ni lita 7,000, mifugo ni lita 12,000 na lita 9,000 kilimo na matumizi mengine. Gharama za mradi. Gharama za mradi huu ni shilingi milioni 12,200,000, ambapo fedha hizi shilingi milioni 1 ni jamii ya Nari na shilingi milioni 11,200,000 ni programu ya lipo kwa matokeo, yani P4R. Faida za mradi. Mradi huu umekamilika kwa 100% na unanufaisha wananchi wapatao 4630 wa kijiji cha Nari kwenye shughuli za kilimo, mifugo na matumizi ya majumbani.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali.
Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 umefika katika mradi wetu wa hifadhi ya mazingira pamoja na utunzaji wa chanzo cha maji. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepigia taarifa, tumetembelea, tumekagua, tumejionea shughuli ambazo kimsingi mnafanya ikiwa ni pamoja na uhifadhi wa mazingira pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayo heshima kubwa kuwashukuru nyinyi pamoja na ndugu wananchi wapendwa kwa namna pekee ambavyo mmeendelea kufanya jitihada kubwa katika kuhifadhi mazingira sambamba na utunzaji wa vyanzo vya maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utekelezaji wa agizo mnalolifanya, kwanza mnatekeleza agizo la serikali linalomtaka kila Mtanzania ashiriki katika uhifadhi wa mazingira sambamba na kuvitunza vyanzo vya maji kama hatua muhimu ya kukabiliana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia mnaenda kuunga mkono ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu unaohusu mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira sambamba na utunzaji wa vyanzo vya maji chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu viongozi, ninayo heshima kubwa kuambia baada ya Mwenge wa Uhuru kutembelea na kujionea, hongereni sana, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Asanteni sana, Mungu abariki na kazi iendelee.
Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2020 na kukamilika na kuanza kutoa huduma tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2022. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kazi ambazo zimetekelezwa ni kama ifuatavyo: ujenzi wa tenki moja la kukusanyia maji lenye lita za ujazo 50,000, ujenzi wa nyumba ya pampu pamoja na uzio kwenye eneo la chanzo, ufungaji wa umeme kwenye nyumba ya pampu, ununuzi na ufungaji wa pampu ya kusukuma maji yenye uwezo wa kutoa lita za ujazo 7,000 kwa saa, ujenzi wa vituo 15 vya kuchotea maji, uchimbaji wa mtaro na ulazaji wa bomba zenye urefu wa mita 18.4, ujenzi wa tenki la kusambaza maji la lita 75,000, Kwenye mnara wenye urefu wa mita 6, ujenzi wa fensi ya kuzunguka tenki yenye urefu wa mita 10 kwa 15, ujenzi wa chemba 5. Ili kuhakikisha kunakuwa na uendelevu wa mradi na usimamizi mzuri wa huduma ya maji kijijini, kimeundwa chombo cha utoaji huduma ya maji ngazi ya jamii kwa kufuata kanuni na miongozo iliyowekwa chini ya sheria namba 5 ya mwaka 2019 kuhusu usimamizi wa miradi ya maji vijijini. Hadi sasa nyumba 24 za wananchi zimeunganishiwa maji majumbani. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, gharama ya skimu hii ni shilingi milioni 208,383,731. Chanzo cha fedha hizi ni shilingi 500 jamii ya NARI, shilingi milioni 500 jamii ya NARI na shilingi milioni 202,383,731 ni programu ya lipa kwa matokeo, na mchango wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 shilingi milioni 1. Faida za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu umekamilika kwa 100% na unawanufaisha wananchi wapatao 4630 wa kijiji cha NARI.
Mradi wetu wa NAR una jumla ya mtandao wa bomba wa urefu wa kilomita 18.4, ambapo katika hizo kilomita 18.4 kuna kilomita 2 za bomba kuu la kutoa maji kutoka kwenye chanzo kuyaleta kwenye tenki la kuhifadhia maji, lakini kilomita 16.4 ni kilomita za usambazaji wa maji kwenda kwa wananchi. Mradi huu una jumla ya vituo 15 ambavyo vinatoa huduma kwa wananchi, lakini pia katika mradi huu tumefanikiwa kuwaunganishia watu maji nyumbani jumla ya kaya 24.
Kila kituo kipo mbali gani?
Vituo viko umbali ambao hauzidi mita 400 kutoka kituo kimoja mpaka kingine.
Kila kituo kinaenda kuhudumia wananchi wangapi?
Kituo ambacho kinahudumia watu ni watu kuanzia 400 kwa mujibu wa mwongozo.
Kwa tepu mbili.
Naam.
Kwa tepu mbili.
Kwa tepu mbili ni watu 400, lakini kwa tepu moja ni watu 250.
Tumekuwa tukifanya ziara huku na Mheshimiwa diwani na wananchi wamekuwa wakiomba nyongeza ya DPs na tumekuwa tukiwaongezea. Juzi juzi tulikuja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa, wananchi waliomba DPs 3 zaidi na zimeongezwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee na kwa dhati kabisa niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 imefika katika mradi wetu wa maji. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya taarifa Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka, umetembelea na kukagua na kujionea shule ambazo zimefanywa katika utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ilivyo ada, ninayo heshima kubwa pia kuendelea kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dhamira na utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo ambayo kwa hakika wana Babati tunaendelea kushuhudia, ikiwa ni pamoja na mradi wetu wa maji. Kwa dhati kabisa naomba tupigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitumie fursa hii pia kukupongeza wewe mwenyewe binafsi na viongozi wote wa chama na serikali kwa namna pekee ambavyo mnaendelea kufanya kazi kubwa kwa lengo la kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa dhati kabisa niseme hongereni sana, mnajitahidi, Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri. Lakini sambamba na hilo, niwapongeze ndugu wananchi pamoja na ndugu zetu wana RUWASA mkiongozwa na meneja wetu wa RUWASA wilaya. Kwa dhati kabisa mnafanya kazi nzuri, kazi imeonekana, hongereni sana. Lakini pia tumefurahishwa kuona namna ambavyo fedha ya mchango wa Mwenge mmetumia pia katika ujenzi wa kituo kimoja ambacho kwa hakika mmeenda kusaidia katika utoaji wa huduma hii ya maji safi na salama kwa wananchi. Huu ni ubunifu, mmefanya jambo jema sana, hongereni sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 tumeridhia mradi wetu na tupo tayari kwa uzinduzi wa mradi. Asanteni sana.
Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Maji, maji safi na salama, safi na salama, kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu sana.